Lakini kudhibitiwa kwake ni kwepesi, kwamba lazima unawe na waache yale mahaba niue yale ya kwamba mtu akinani lazima. Kuna mwingine akasema bwana wewe, kama niliandikiwa corona ni corona tu. Haya mambo sio mazuri kwenye elimu. Huwezi kusema kama uliandikiwa corona.
Okay.
Sisi tunadhibiti, wewe kama umejizila, wewe kama umeamua wewe kujitoa mhanga, ni wewe. Tuachie Watanzania ambao wataijenga Tanzania.
Wengine ambao wanaifuatilia ile elimu, okay?
Yes. Kwa sababu ukifa wewe, kuna watu wamekushika wewe na wengine na wengine, mlikubaliana wote mfe. Hamkubaliana. Wewe umeamua, wewe umesema kitakachonitoa ni hicho hicho. Lakini je, wale wengine mnaoshirikiana nao? Ndio maana mimi nasema kwamba lazima tushuke kule chini. Kwa mimi naipongeza serikali, napongeza vyombo vya habari, lakini tumeenda vizuri sana. Wizara ya Afya imefanya kazi vizuri sana. Nafikiri mwalimu anaweza kaingia kwenye orodha ya mawaziri bora duniani kwa sababu amewaziri hata mataifa yaliyoendelea.
Okay. Sawa sawa. Kabisa.
Amefanya kazi kwa ubora, na nafikiri kwa sababu ya political will ya rais. Nikisema political will maana yake ukiwa na kiongozi mzuri anatoa maelekezo mazuri. Leo umeona kila mkoa kwa mkoa anahangaika. Sio kama wanahangaika hivi hivi. Kuna maelekezo. Unajua rais wetu huwa ni mtu wa kufanya kazi kwa maelekezo. Kuna maelekezo ameshayatoa huko.
Kwamba fanyeni hiki, fanyeni hiki.
Maelekezo. Hiyo ni mwanasayansi.
Okay.
Pure.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akasema kama hivi kwamba kila mkoa, mimi natoa tu mfano kwamba mimi ni rais. Kila mkoa mfano sasa nahakikisha mkuu wa mkoa chombo eneo lako hakuna maambukizi ya kuzidi. Unajua ni kwa kiongozi ni maelekezo makubwa. Mkuu wa mkoa kila wilaya, kwa mkuu wa wilaya hakikisha wilaya yako haina maambukizi ya kuzidi.
Yaani mkuu wa mkoa sasa anatoa maagizo kwa mkuu wa wilaya.
Kwa wilaya, mkuu wa wilaya kila kata hakikisha hakuna maambukizi ya kuzidi. Afisa kata kila mtaa hakuna maambukizi ya kuzidi. Mtaa kila balozi hakuna maambukizi ya kuzidi. Balozi kila nyumba hakuna maambukizi ya kuzidi. Tumeshadhibiti.
Kila kona na kila mmoja anachukua tahadhari kwenye eneo lake.
Tumeshadhibiti. Lakini tuendelee.
Ni system nzuri, eh?
Yes, ndio order aliyotoa rais. Sasa rais inawezekana ameeleweka na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sina uhakika huku chini kama wamemuelewa.
Kama swala hilo limefika.
Kwa mfano naosema mimi nadili sana kule chini kwamba watendaji na wenye vitu wa mitaa, hao ndio wanaobeba uhalisia kule chini, wale ndio serikali kule chini. Mimi nawaomba sana wenye viti wetu wapendwa, sawa? Wenye viti wetu wapendwa wahakikishe wanamsaidia rais kweli. Na bahati nzuri Mbeya, labda niseme bahati nzuri Mbeya, wenye viti wote ni Chama cha Mapinduzi, ambao mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi ni Rais Dr.
Pinduzi.
John Pombe Magufuli. Kwa mimi nafikiri waende huko chini wafanye vizuri. Kwa hiyo naamini Mbeya mpaka sasa hatujaripotiwa mgonjwa yoyote.
Ni kweli.
Hatujaripotiwa mgonjwa.
Yeyote.
Big up kwa serikali ya mkoa wa Mbeya. Hatujaripotiwa mgonjwa yoyote kutoka Wizara ya Afya. Hatujaripotiwa. Na tunasema tunashukuru sana Wizara ya Afya, wale walioripoti kwamba watu wamepona sasa wamepona kweli jamani. Tusianze kusema unajua wameponeje. Wamepona.
Upotoshaji ule kwenye mitandao.
Sasa wamepona. Mimi nilifurahi sana kauli ya rasimu moja inasema wewe kama unasema wanatoa takwimu za uongo ili tuje sasa tuongeze idadi kweli. Kwa sababu serikali ndio inaoratibu utaratibu huo. Wewe unasema takwimu za uongo. Haya, tuambie kama ni za wewe za ukweli ulizonazo wewe, tuambie kuanzia kwenye ukoo wenu au uko unakolala wewe.
Ziko wapi?
Ndugu yako ameumwa. Unaanzaje kuzungumza vitu vya ambavyo hujavifanyia? Unajua kusema ametoa hajatangaza, hata mimi ni mgonjwa hajanitangaza. Tuwe wastaarabu. Serikali inafanya mambo yake. Hii swala la corona ukichezea mchezo linaathiri uchumi. Leo hii watalii hawafiki. Umepata? Kwa hatuzungumzi vitu vya mchezo, tunazungumza vitu serious. Tunazungumza vitu ambavyo tungecheza, tungefanya mchezo tu kidogo, tungeingia kwenye hatua nyingine ya uchumi. Lakini bahati nzuri rais wetu amechukua hatua kali ya haraka. Sasa hili ndio ambalo tuende nalo. Na mimi niombe wana Mbeya. Sawa? Kuna mambo ya kuyapuuzia, hili wasilipuuzie.
Hilo basi.
Hili wasipuuzie.
Wasilipuuzie.
Umeona mimi natembea kwa tahadhari kabisa. Hapa umeona hapa nina sanitizer, nina maski.
Nimeona sanitizer na maski.
Na hii ina utaratibu wake. Labda na hii inauza 3,000 tu. Labda kwa 3,000 tu, 3,000. Lakini nikichonisikitisha, labda na hii nizungumze, baadhi ya maduka Mbeya hayaendi na wakati.
Okay.
Haina wakati.
Bado.
Haya nimeenda sehemu mbili. Hii nimepata tu sehemu moja. Haiwezekani eneo la hospitali lile mkose maski. Nje ya eneo la hospitali mkose maski. Mimi nimeenda pale nimekosa.
Nimekuja kupata huku Uswahilini. Hii na wewe na wenyewe niwaombe jamani, haya mambo serious haya.
Wafanyie kazi serious sana.
Mimi naweza kuwa nataka nikamuuguze mgonjwa wangu kule ndani. Umeona? Kwa namna yoyote lazima nivae maski. Kwa namna yoyote lazima nivae maski pamoja na protection hizi nini lazima nivae. Na kwa hiyo hivi vifaa tiba hivi vya kuzuia hivi lazima tuhakikishe kwenye maduka vimesambaa. Na tunaelekezwa namna ya kuvaa.
Okay.
Mimi niligeuza, akanielekeza yule jamaa pale akasema vaa hivi. Kwa hiyo unaweza kununua mask alafu ukaweka.
Hujui sasa inakuwaje? Na maana bado elimu huna.
Kwa hiyo faida ya hii ni moja. Mimi nakuwa comfortable, wewe unakuwa comfortable. Kwa unavyoongea, umeona kwenye mic hapa. Mimi hapa sirushi chochote.
Ni kweli.
Sirushi chochote. Kwa hiyo hata kija mtu mwingine,
Anatumia sana.
tufuate utaratibu. Kwa hiyo haturushi chochote na sivuti chochote.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.